Timu ya Simba ya Dar es Salaam leo imepata ushindi wake wa kwanza baada ya kutoshinda michezo miwili mfululizo nje ya uwanja wake wa nyumbani kufuatia kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ndanda FC katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Martina Ngulumbi.
Katika kipindi cha pili dakika ya 81 mchezaji wa Simba Ibrahim Ajibu akawainua mashabiki wa Simba kwa kupachika goli baada ya kupokea pasi kutoka kwa Hamis Kiiza. Hadi mechi hiyo inamalizika, timu ya Simba iliibuka kidedea kwa goli hilo moja na Ndanda bila kupata kitu. Na hapa makocha wa timu hizo pamoja na wachezaji wanazungumzia mchezo ulivyokuwa.
Mchezo nimepoteza, lakini nimepoteza kimpira. Kimpira nafikiri bado tutaendelea kujipanga vizuri, kwa sababu ile performance ambayo tulicheza ile mechi ya JKT, nafikiri kwa watazamaji hata mimi mwenyewe naona kuna mabadiliko yamejitokeza.
It's called, do you know what it's called? It's called having pride and being a professional to do your job. When I play football, if I have a shot on target, I hit the thing. I make sure I try and score. There's no excuse. You know, the field, they've played with them. They've played on these fields so many times. They should know how to play on these fields.
Kweli mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu. Ni matokeo tu ambayo wenzetu wamepata mistake moja, wamepata pasi moja ameitumia kuweza kutoka, lakini kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri.
Na mnajipangaje kwa mechi inayofuata?
Tunajipanga vizuri, tunaenda tunafanya mazoezi vizuri, tunahakikisha kwamba mechi inayofuata tutaenda kuonyesha matokeo katika uwanja wa Taifa inshallah.
Mchezo umekuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3, ndio kia muhimu.
Kwa matokeo hayo Simba inashika alama 27 ikiwa nafasi ya 4 na Ndanda FC ikishika nafasi ya 13 ikiwa na alama 9. Katika kipindi chote cha mchezo huo ulinzi ulikuwa umeimarishwa ndani na nje ya uwanja wa Nangwanda Sijaona. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.
Sasa itasimama kwa muda ili kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi inayotarajia kuanza kesho kutwa visiwani Zanzibar.